Mrefu sasa. Ah, jamani, kama nilivyoahidi kwa kaka yenu, sasa nimekuja kuwaona.
Ndiyo shem.
Nilikuwa nahitaji kujua matatizo yenu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mwanze mmoja mmoja kuelezea ili niweze kuyatatua. Kama mnavyojua nilishamwahidi kaka yenu kwa nitakuwa mwangalizi wenu.
Kweli shem. Basi mimi shem, kiukweli mimi shem sina mambo mengi, lakini nilikuwa naomba hata shilingi kitita cha shilingi 500,000 tukiweze kunisaidia kuku wangu hawa waweze kukua, niongeze. Mimi shemu hilo tu shemeji yangu, sina kingine.
Limeisha hilo.
Nimepata. Ah, shemeji jamani.
Nimepata. Aya, je?
Sasa shemu, mi bwana nimepiga windo akili yangu nikaona bwana kaka alikuwa anafaidi. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba mimi hata mara moja tu nipate kuishi na wewe, yani kama nitapata pesa
Hivi weje una akili wewe? Huu ni shemeji yetu, tumia akili.
Sikasema haja na
Hapana, nimemwelewa. Nimemwelewa.
yani
Imepita.
Yani shemeji.
Imepita.
Shemeji yani unajua hata mimi pia sio kwamba nilikuwa nataka labda.
Shafi, wewe si umesema 500,000? Kila mtu amepewa nafasi ya kujizungumzia shida yake.
Ndiyo shemeji, lakini ndiyo shemeji, lakini sio kwamba light kama ningepewa option nyingine haikutakiwa kwamba labda ningejaribu kusema kitu kingine.
Wewe si umesema 500,000? Ujaribu nini? Acha tamaa hizo, ni tamaa Shafi. Wote mmepewa ruhusa, zungumzeni nini unachokitaka. Umesema unataka 500,000, mwenzako naye ameongea anachokitaka. Shida ni nini?
Kwa mimi ni hicho tu.
Imepita shemeji.
Napata eh?
Je bwana, je mwewa, je bwana, je.
Bwana.
Mimi mwenyewe pia nina haki vile vile bwana.
Wewe Shafi unaleta vurugu.
Mimi mwenyewe vile vile nina haki bwana je.
Shafi unaleta vurugu.
Ujinga mwingine bwana huo unaje?
Shafi.
Kaka yako alishanikabidhi yenyewe, unaleta vurugu, si ndio?
Huyu shemeji unajua bwana. Sasa shemeji mbona wewe ndio unampendelea jamani?
Wewe si umeomba 500,000, wewe si unataka 500,000.
Mimi 500,000 sitaki pia.
Utaki.